Mtazamaji, asante kwa kuichagua EATV. Ni kualike sasa kwa niaba ya wenzangu katika HOTMIX Habari pamoja na mjadala, ambapo tutakuwa tukikuhabarisha kwa taarifa mbalimbali tulizokusanyia kwa kutwa nzima ya hii leo. Jina langu ni Elikunda Materu, nitakuletea habari za kitaifa na habari za michezo na burudani, na hapo baadaye Belinda Simtandi katika habari za biashara na uchumi, na bila kusahau mjadala wa siku wa leo ambao kwa kweli utaongozwa naye Samson Charles. Karibu sasa tukuhabarishe. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli leo amemaliza ziara yake ya siku 6 katika mkoa wa Arusha, ambapo amewahakikishia wananchi kuwa serikali itaendelea kutatua kero za wananchi na kuwahudumia bila ya kuwabagua kwa misingi ya itikadi za kisiasa, dini ama ukabila. Taarifa Ikulu inasomwa na Miriam Makala.
Njiani kuelekea uwanja wa ndege wa kimataifa wa Kilimanjaro KIA, Rais Dr. Magufuli amesimamishwa na wananchi wa Sangisi nje kidogo ya jiji la Arusha na wananchi wa Pacha ya KIA mkoani Kilimanjaro, ambapo amesema katika kutimiza azma hiyo serikali inatekeleza miradi mikubwa ya maendeleo ikiwemo ujenzi wa barabara ya Usa River Arusha inayojengwa kwa gharama ya shilingi bilioni 139, mradi wa maji wa Arusha utakaogharimu shilingi bilioni 42, mradi wa kusambaza umeme katika vijiji zaidi ya 200 na mingine mingi inayotekelezwa katika maeneo hayo.
Tukiwa bado hapa jijini Dar es Salaam, makamu wa rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amesisitiza haja ya mahakama kupambana na rushwa ndani ya mhimili huo ili kuhakikisha haki na maendeleo vinapatikana, kwa kuongeza kwamba rushwa huondoa uhuru wa mahakama. Lois Joseph anayo taarifa kwa undani zaidi.
Leo jijini Dar es Salaam. Mheshimiwa Samia ametoa rai hiyo leo jijini Dar es Salaam wakati akifungua mkutano wa majaji na mahakimu kutoka nchi wanachama wa Jumuiya ya Madola kwa niaba ya Rais Dr. John Pombe Magufuli. Pamoja na mambo mengine, makamu wa rais amepongeza mafanikio makubwa yaliyofikiwa na chama cha majaji na mahakimu wa nchi wanachama wa Jumuiya ya Madola katika kuendeleza utawala wa sheria katika nchi husika.
The government of Tanzania has played its safeguarding role by enacting the Judiciary Administration Act of 2011, which established the Judiciary Fund designed to fund the disposal of cases. That much said, however, in a developing country like Tanzania, frankly speaking, funding is not always sufficient to cover all the requirements of the judiciary. According to the Tanzania's Vision 2025, the country is supposed to graduate from its current position as one of the least developed countries to a middle-income country enjoying a high level of human development. This graduation has to be undertaken by all arms, including the judiciary, which is now implementing its 2015-2016, 2019-2020 strategic plan.
Aidha, Mheshimiwa Samia ametoa rai kwa mahakama nchini kuunga mkono jitihada za serikali katika kupambana dhidi ya umasikini na rushwa ili kufikia maendeleo ya kweli, na kusisitiza kuwa nia ya kujenga mahakama yenye ufanisi, uwajibikaji na jumuishi haitafikiwa iwapo mahakama ya Tanzania itajitenga na jitihada za serikali za kuondokana na umasikini na rushwa.
Na mtazamaji, tukupeleke mkoani Dodoma ambapo serikali imemwagiza mkandarasi anayejenga jengo la huduma ya uzazi kwa kina mama katika hospitali ya mkoa huo kukamilika ifikapo Oktoba 20 mwaka huu ili liweze kutumika kwa huduma iliyokusudiwa kwa akina mama na watoto. Taarifa ya Daniel Mkate kutoka Dodoma inasomwa na Miriam Makala.
Waziri Ofisi ya Rais Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI Mheshimiwa Selemani Jafo ametoa agizo hilo baada ya kukagua jengo hilo lenye ghorofa moja linalojengwa ndani ya hospitali ya mkoa wa Dodoma pamoja na kukagua chumba cha upasuaji cha hospitali hiyo.
Hata hivyo, nimetoa maagizo kwamba ikifika tarehe 20 mwezi wa 10 lile jengo liwe limekamilika kabisa. Vikikamilika vitasaidia sana kupunguza vifo vya kina mama na watoto. Lakini hata hivyo nimetoa maelekezo kwamba hospitali yetu hii ni hospitali ya muda mrefu ya miaka mingi. Sasa ujenzi wote utakao ufanyike hapa lazima uangalie mahitaji ya ardhi tuliyokuwa nayo. Majengo yote sasa lazima yaende juu, yatengeneze design nzuri, yaende juu na tuondoe haya majengo machakavu mengine yaliyokuwepo hapa. Lakini hata hivyo nimepata fursa ya kutembelea hii theater Na lengo kubwa la kutengeneza theater kwa sababu kuna ajali mbalimbali zinazotokea hapa mkoani Dodoma. Hii ndio theater kubwa inayotegemewa hapa. Lakini nilipotembelea huko ndani nimeona ndio kweli tunayo theater, lakini ina changamoto kubwa.
Naye mganga mkuu wa mkoa wa Dodoma Dr. Charles Kiholongwe amesema watatekeleza maagizo yote na kutekeleza kwa wakati licha ya kuwapo na changamoto zilizopo, zikiwapo kupokea wagonjwa wengi kwa siku kati ya wagonjwa 400 hadi 800, huku majengo yakiwa chakavu kutokana na kujengwa kwa muda mrefu.
Na sisi tutayafanya maagizo ya kiongozi wetu na kuyatekeleza kwa wakati. Hospitali ya Rufaa ya Mkoa wa Dodoma ni hospitali ambayo inapokea wagonjwa wengi sana kwa siku moja, takriban kuanzia kati ya wagonjwa 400 mpaka wagonjwa 800 kwa siku. Na hospitali hii miundombinu yake mingi imejengwa mwaka 1929, kwa hiyo ni michakavu.
Awali mkandarasi wa ujenzi wa jengo hilo Frank Mabubu amemwahidi naibu waziri Mheshimiwa Seleman Jafo kukabidhi jengo hilo likiwa limekamilika kabisa Oktoba 20 mwaka huu.
Kazi za mkataba huu namba 6 zitakamilika tarehe 20 mwezi wa 10 mwaka huu. Ingawaje tulirevise kidogo kwa sababu kulitokea changamoto fulani. Kiukweli mkataba ulitakiwa ukamilike tarehe 20 mwezi wa 9, lakini kufuatia circumstances ambazo zilionekana zimecontribute mkandarasi kudelay kuperform, tulimwongezea siku 30.
Uendelezaji wa miradi ya maendeleo, halmashauri ya jiji la Dar es Salaam imepokea shilingi bilioni 620 kutoka Benki ya Dunia kwa ajili ya utekelezaji wa miradi mbalimbali ya maendeleo. Oliver Nyeriga anayo taarifa hii kwa undani zaidi.
Leo na Hotmix, Meya wa jiji la Dar es Salaam Mstahiki Meya Isaya Mwita amesema sehemu kubwa ya fedha hizo zitatumika kwenye utekelezaji wa miradi ya miundombinu ya barabara, madaraja na mifereji ambayo italifanya jiji la Dar es Salaam kuwa kitovu cha biashara, uchumi na utalii.
Kupata zaidi ya shilingi bilioni 620 ambazo zitajenga barabara zetu, mitaro katika mji wa Dar es Salaam. Tayari tumeanza. Ilala, Temeke wameanza, Ilala wametangaza tenda na watu. Kwa hiyo barabara nyingi zitajengwa katika jiji la Dar es Salaam kwa kutumia DMDP. Lakini hii haitoshi. Barabara zile ambazo zilipangwa kwenye bajeti za halmashauri zetu zote zitakwenda kutekelezeka kwa sababu tunakwenda taratibu, lakini tunaamini tutafanya kadri ambavyo tulivyokuwa tumejipangia.
Wakati fedha hizo zikiwasili, Mstahiki Meya Mwita ametoa onyo na kupiga marufuku kwa magari makubwa kupita katika barabara ambazo haziendani na uzito wa magari husika, hatua ambayo amesema itasaidia kufanya miundombinu inayoendelea kujengwa hivi sasa kuwa imara na kuwa endelevu.
Kuna signs za barabara zinawekwa, na naomba madereva wasivunje utaratibu, wafuate kile ambacho kinakuta kimeelekezwa, ili kuhakikisha kwamba hiyo miundombinu inalindwa. Si tu kwamba wanasababisha nini, lakini wanaharibu na gharama kubwa, gharama kuongezeka kwa sababu wanaharibu miundombinu ambayo kimsingi imeshapangiwa budget.
Kuhusu zabuni za maegesho ya magari ya jiji la Dar es Salaam, Mstahiki Meya alikuwa na haya kusema.
Tarehe 25 mwezi wa 9 tumetangaza tenda kwa makampuni yote na zone zote tatu, kwa maana ya Kinondoni pamoja na Ubungo, Ilala pamoja na Temeke na Kigamboni. Tenda hizi zinakwenda kwa wrong parking pamoja na parking yenyewe. Kwa hiyo wale wenye uwezo ambao wanaweza kucompete, wale ambao wanaweza kuomba, sasa ni nafasi iko wazi, waombe na wawe tayari kuweza kufanya kazi katika mkoa wetu wa Dar es Salaam.
Katika afya, serikali imeiagiza hospitali ya taifa ya Muhimbili kuhakikisha haitoi rufaa ya matibabu nje ya nchi iwapo ina uwezo wa kutibu maradhi husika ya mgonjwa hapa nchini. Oliver Nyeriga anayo taarifa hii zaidi.
Agizo hilo limetolewa leo na Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Mheshimiwa Ummy Mwalimu, ambapo ameutaka uongozi wa Muhimbili kutowaogopa wanasiasa iwapo wana uwezo wa kuwatibu nchini, wasiwape rufaa ya kutibiwa nje ya nchi. Akizungumzia kuhusu deni la taifa kwa matibabu ya nje ya nchi, Waziri Ummy amesema deni hilo limefikia shilingi bilioni 35 kwa kipindi cha miaka 4, huku kila mwaka zikitengwa shilingi bilioni 5 na serikali kwa ajili ya matibabu ya Watanzania nje ya nchi kwa kibali maalum. Waziri Ummy amesema hayo mara baada ya kuzindua na kupokea vifaa vya matibabu na vyumba viwili vya upasuaji kwa watoto katika hospitali ya taifa Muhimbili, msaada uliotolewa na nchi wahisani wa maendeleo kutoka nchi za Ulaya.
Awe very bold, aseme waziri, hii kesi naiweza.
Akishasema hii kesi siwezi, ndio apeleke nje ya nchi. Na ndio tumebadilisha utaratibu. Zamani wizara ndio ilikuwa inatoa. Siku hizi hatutoi. Yaani mpaka tupate taarifa ya daktari ya Muhimbili, Moi au Jakaya Kikwete au Ocean Road waseme hatuwezi. Tukishapata ile taarifa ndio wizara tunasema sawa, huyu mgonjwa sasa tutampeleka. Actually sasa hivi deni la matibabu nje ya nchi linafika kama bilioni 35. It's quite a lot of money. Lakini hilo ni deni la miaka 4 iliyopita. Kwa mwaka tunaweza tukatumia hata bilioni 5. Kwa mfano, lakini tumepunguza wale ambao tulikuwa tunapeleka kwenda kupewa cochlear implant, kupandikizwa vifaa vya kusikia, tulikuwa tunatumia almost 2 bilioni kwa mwaka. Lakini sasa hivi tunafanyia ndani ya nchi. Kwa hatutaweza kutumia zaidi ya hela.
Amesema vifaa hivyo vimegharimu fedha za Kitanzania shilingi bilioni 1.5 na vinakwenda kuongeza kasi kwenye vitengo vya upasuaji wa kisasa kwa watoto mara 10 kwa wiki zaidi ya ilivyokuwa zamani ya kufanyiwa operesheni 3 kwa wiki, na kupunguza msongamano wa wagonjwa, na kuitaka kurugenzi ya Muhimbili kuhakikisha wanatenga kitengo maalum ambacho kitakuwa kinafanya matengenezo mara kwa mara kwenye mashine hizo. Kwa upande wake, mkurugenzi mtendaji wa hospitali ya taifa Muhimbili, Profesa Lawrence Mseru, amesema vifaa hivyo vitaleta mapinduzi ya haraka kwa kuokoa maisha ya watoto wengi kwa kuwafanyia matibabu kwa njia ya kisasa kwa haraka zaidi tofauti na zamani.
Vipya na ni standard ile iliyoko kokote hapa duniani, ndio maana vimegharimu pesa namna hiyo nyingi. Na kama alivyosema Mheshimiwa Waziri, lazima na hicho kitu kilikuwepo kwamba tuwe na preventive maintenance plans ambazo zipo na kuhakikisha kwamba sisi tunaovitumia tunavitumia kwa usahihi, kwa namna ambavyo vinatakiwa kutumia na kuvitunza kwa ujumla actually.
Afya ni kitu cha muhimu sana. Sasa unapoona kwamba watu wanatoa mabilioni ya hela kwa ajili ya afya ya Tanzania ni kitu kizuri ambacho mimi nasema sasa angalau sasa tunaenda tunafika pazuri. Hospitali ya Muhimbili sasa inakuwa ni sehemu ambayo hata mtu ukiletwa, hata ndugu yako akiletwa, basi unakuwa na amani kwamba sasa anaenda kutibiwa na anakuwa na atapona. Yaani ifike mahali sasa hata hapa hapa ndani, badala kila kitu kidogo tumeshampeleka India, tumempeleka si wapi. Hapa hapa ndani inawezekana.
Asante kwa kutazama HOTMIX Habari, na sasa tuungane na Belinda Semtandi katika habari za biashara na uchumi. Belinda.
Asante Elkunda. Na mtazamaji, karibu katika habari zetu za biashara na uchumi. Naitwa Belinda Semtandi. Mkuu wa wilaya Ikungi mkoani Singida, Miraji Jumanne Mtaturu, amewaalika wawekezaji waaminifu kwenda kuwekeza Ikungi kutokana na wilaya hiyo kuwa na fursa nyingi za uwekezaji hasa kwenye sekta ya kilimo. Taarifa yake Njonanje Samuel inasomwa na Basil Mbakile.
Akizungumza katika mahojiano na Hotmix, DC Mtaturu amesema wilaya ya Ikungi inastawi aina nyingi za mazao na kwamba yeye kama mkuu wa wilaya anawaalika wawekezaji hao kwenda kuwekeza kwenye kilimo na uongezaji thamani mazao ya nafaka na alizeti ambayo yanastawi kwa wingi wilayani humo.
Ikungi iko very potential. Kwanza bado tuna eneo kubwa la kilimo. Tuna eneo kubwa la kilimo ambalo tunaweza kuja kuwekeza, na sasa tumeshafikiria kuna baadhi ya watu wako tayari kushirikiana na wilaya katika kilimo cha muhogo na wako tayari kuja kusaidia kuweka mashine za kuchakata mazao ya wanga. Hivi naongea wiki ijayo watakuja kwa ajili ya kuja kuonana na sisi kwa ajili ya kuweka mazungumzo ya pamoja kwa ajili ya kuwasaidia wakulima wa muhogo ambao kimsingi kwetu kwa hali ilivyo, actually siwezi kusema pakame, lakini kuna mvua chache. Mvua chache katika wilaya yetu na mkoa wetu wa Singida. Kwa kuwa mvua chache haifanyi kwamba mshindwe kufanya mazao. Mnafanya mazao yanayolingana na hali iliyopo. Kwa hiyo tayari tumeshakubaliana hilo na tunaelekea labda baadaye tutafikiria pia kuwa na mazao ya viazi, tuwe na namna ya kuchakata.
DC Mtaturu ametaja fursa nyingine ya uwekezaji kuwa ni katika sekta ya madini, ambapo katika eneo hilo hakusita kuwasihi wachimbaji wadogo wadogo kukaa katika vikundi ambavyo vitairahisishia serikali kuwapatia misaada ya vifaa na uwezeshaji.
Wilaya yetu ina madini mengi. Bado hatujapata uwekezaji wa kutosha. Tuna baadhi ya wawekezaji ambao bado hawajaanza kuchimba, like Shanta Gold Mine wako pale kwa muda kidogo sasa, toka 2006 hawajaanza bado kuzalisha. Kwa hiyo niombe tu kupitia hili wale wawekezaji waaminifu tuendelea kuwakaribisha waje wawekeze, kwa sababu tunao dhahabu nzuri, tuna madini mbalimbali ambayo tunayo pale ambayo yanaweza watu wakachimba kwa ajili ya kupata uchumi, na kupitia hii itakusaidia watu wetu kupata ajira kwenye migodi na maeneo hayo yanahusiana na uchumi. Lakini kwenye hili niendelee kuomba sana wachimbaji wadogo wawe pamoja.
ili tuweze kuwasaidia kwa karibu.
Mtazamaji, tukiwa tunatoka katika madini hivi sasa tuelekee katika mawasiliano. Kampuni ya simu ya mkononi ya Halotel leo imezindua huduma ya kifurushi cha gharama nafuu ijulikanayo kama Eco Bundle, huduma ambayo inatoa fursa ya kupunguza punguzo la gharama za kupiga pamoja na vifurushi vya internet. Taarifa yake Njonanje Samuel inasomwa na Basil Mbakile.
Afisa huduma na bidhaa wa Halotel Bi Sakina Makabu amesema kifurushi cha Eco Bundle kimekuja na mapinduzi ya gharama za mawasiliano ambazo zimeshuka kwa wastani wa 50% ya ilivyokuwa hapo awali.
Kitu kikubwa kuhusu huduma hii ni kwamba tunamfanya Mtanzania kwa bajeti yake hata kama ni ndogo, lakini aweze kufurahia huduma za mawasiliano kwa bei ya chini, kwa utulivu, akipata kile ambacho anachokihitaji. Watanzania wengi wanahitaji dakika za kupiga mitandao mingine kwa sababu wana familia, wana marafiki, vile vile wanahitaji MB kwa ajili ya internet, wanahitaji SMS. Hivyo Eco Bundle ni kifurushi ambacho kinatoa hivyo vyote ambavyo nimevitaja.
Naye meneja uhusiano wa Halotel Bi Stella Pius amesema ujio wa kifurushi hicho kipya ni mwendelezo wa huduma bora zinazotolewa na kampuni ya Halotel, huduma ambazo amesema zitaendelea kupatikana sambamba na kifurushi hicho cha Eco Bundle.
Na tunahakikisha kwamba tutaendelea kubuni huduma ambazo zitaendelea kuwanufaisha wananchi wetu, na hasa kwa kuzingatia hali nzima ya uchumi, na Watanzania kwa asilimia kubwa sasa hivi wanaishi kwa bajeti ili kuendelea kukidhi mahitaji yao na kuweza kuendeleza maisha yao kwa maisha yao kila siku.
Mtazamaji, taarifa hiyo ya kuhusiana na masuala ya mawasiliano inatukamilisha habari zetu za biashara na uchumi kwa siku hii ya leo. Naitwa Belinda Semtandi na kurudisha kwake Elkunda Materu.
Asante sana Belinda Semtandi. Na mtazamaji, tumeze mate, tukirejea ni michezo na burudani. Mtazamaji, karibu sasa katika habari za michezo na burudani. Jina langu ni Elikunda Materu, na kabla hatujaanza taarifa hizi za kimichezo nikupe dili kubwa sana la Tatu Mzuka, ambapo una uwezo wa kucheza popote na kushinda popote. Tunawakumbuka kama John Mlaponi muuza genge ambaye alipata matatizo kadhaa ya mgongo na akiwa hawezi kukaa, na aliweka matumaini yake ya makubwa kwenye Tatu Mzuka, akacheza kwa shilingi 500 pekee na akiwa amelala, na wiki iliyopita akashinda milioni 50. Tunaye Rebecca Amos ambaye huyu alikuwa ni mchuuzi wa nyanya ambaye mtaji wake ulikata na akawa nyumbani bila kazi yoyote, lakini akajaribu bahati yake ya Tatu Mzuka na Jumapili iliyopita akanyakua shilingi milioni 60. Rashidi Ali Kamba tunamkumbuka pia, naye alishinda Tatu Mzuka katika hali duni ya kifamilia, na kijana tu mwenye umri wa miaka midogo 20 na kitu, lakini familia yake mwezi uliopita alishinda milioni 80. Wewe pia unaweza kushinda Tatu Mzuka. Tunaye Tausi Mashombo ambaye alibuka kwa milioni 30. Wewe pia unaweza kushinda, na bado washindi wengine wanaendelea kushinda Tatu Mzuka kuanzia milioni 1, milioni 2 na milioni 3. Tatu Mzuka ni chaneli kubwa kabisa ya mageuzi ya kimaisha, na zaidi ya mamilioni ya watu 50 na kuendelea mamilioni 50 hutengenezwa ndani ya wiki 4 zilizopita, na zaidi ya shilingi bilioni 1.6 zimekwisha tolewa kwa washindi 600,000. Unaweza sasa kucheza Tatu Mzuka kwa kupitia mitandao ya simu ya Tigo Pesa, M-Pesa pamoja na Airtel Money. Unaweza kuingia kwa M-Pesa, unaenda unaingiza lipa kwa M-Pesa, ambapo Airtel Money na Tigo Pesa unalipia bili, ambapo unaandika namba ya kampuni ni 55511, alafu kumbukumbu namba ya malipo ni namba zako tatu za bahati, inaweza kawa 1 2 3. Unaweza kucheza na baada ya saa kamili unaweza kupata mshiko wako kupitia, unaweza kutumia namba utambulisho ambao pia unaweza kutumia EATV. Sisi ndio tunayocheza na wewe. Unaingiza namba zako 7 8 4 au namba yoyote ambayo unataka. Kiasi tu ni shilingi 500 mpaka shilingi 30,000. Unaweza kushinda kila saa mpaka shilingi milioni 6.
Cheza tatu mzuka na ni simple tu. Na sasa katika taarifa za kimichezo, bodi ya ligi ya mpira wa miguu Tanzania Bara TPLB imesema mdhamini aliyeongezeka kwenye ligi kuu ya soka Tanzania Bara atasaidia timu 16 za ligi hiyo kupata unafuu wa uendeshaji wa klabu zao. Mwenzetu Juma Idi anayo taarifa zaidi.
Makabidhiano hayo ya udhamini wa milioni 325 hadi mwishoni mwa msimu huu kutoka kwa mdhamini mwenza wa VPL ulifanyika hii leo jijini Dar es Salaam mbele ya Rais wa TFF Wallace Karia, huku afisa mtendaji mkuu wa bodi ya ligi TPLB Boniface Wambura akisema kuwa udhamini huo utasaidia vilabu pamoja na bodi ya ligi kuweza kujikimu katika uendeshaji wa ligi.
Ni mkataba wa msimu mmoja, lakini tunaamini cha kwanza KCB ndio mara ya kwanza wanaingia kwenye mpira wa miguu hapa Tanzania. Kwa hiyo katika kipindi hicho ambacho tutakuwa nao katika mkataba, tunaamini watafurahi na wataenjoy kwenye ile eneo la mpira wa miguu. Kwa hiyo matarajio yetu kwanza ni kwamba baada ya mkataba huu kuwa umekamilika, watarudi tena kwa mkataba pengine wa muda mrefu zaidi. Unajua kila kitu kina mwanzo. Unapoanza pande zote mbili mnakaa, kila mtu ana matarajio yake. Kwa hiyo ni vizuri zaidi mkawa mnaingia mkataba wa muda mfupi, kila mtu aone anafaidika vipi, ili hapo baadaye muweze kuwa na mkataba wa muda mrefu. Lakini cha pili, bodi ya ligi tunawashukuru KCB kwa sababu udhamini wao unaongeza chachu ya ushindani kwenye ligi, kwa maana sehemu kubwa ya fedha hizi zitakwenda kwenye klabu. Share kubwa itakwenda kwenye klabu na zingine zitarudi bodi ya ligi kwa maana ya gharama za uendeshaji.
Tukigeukia katika soka upande wa wanawake, tunaelezwa kuwa kikosi cha timu ya taifa ya wanawake chini ya umri wa miaka 20 Tanzanite Stars hakijakata tamaa na kipo tayari kupindua matokeo ya kufungwa bao 3-0 na Nigeria wiki iliyopita katika mechi ya kufuzu kombe la dunia iliyochezwa nchini Nigeria. Juma Idi anayo taarifa zaidi.
Akizungumza hii leo, afisa habari wa shirikisho la soka nchini Tanzania TFF Alfred Lucas amesema kwamba Tanzanite ipo kambini katika uwanja wa Chamazi kwa ajili ya mchezo wa marudiano dhidi ya Nigeria ambao utapigwa Oktoba mosi mwaka huu, na vijana timu hiyo wameahidi kulipiza kisasi cha kufungwa bao 3-0.
Hii Tanzanite kwamba kwanza kwa sasa bado iko kambini, kambi haikuvunjwa na kambi imewekwa kwenye hosteli kule Chamazi na wanafanya mazoezi kwenye uwanja wa Azam, uwanja ambao utakuja kutumika kwenye mchezo wa dhidi ya Nigeria tarehe 1 saa 10 kamili jioni. Kwa hiyo maandalizi hayo pamoja na mambo mengine kuhusu wale wasichana na namna wanafanya vizuri, tunawatarajia kwamba waje kufanya kitu ambacho Watanzania wasingeweza kukitarajia, kwa maana ya kwamba wanakuja kupindua matokeo kwa sababu kuu mbili. Kwanza uwezo wao, lakini pili umri wao, na tatu kwa kurekebisha makosa ambayo waliyafanya kule Nigeria kwa kupambana na wale wapinzani wetu. Kwa namna ambavyo masomo wale wanajiamini kabisa, wachezaji wetu kwa sasa wanaweza kufanya vizuri kabisa kwenye mchezo wa marudiano ambao utafanyika hapa nyumbani Tanzania.
Kila la heri Tanzanite Stars. Katika michezo kimataifa, kocha Jurgen Klopp amekiri kwamba matatizo katika safu ya ulinzi wa klabu ya Liverpool msimu huu yameathiri kwa kiasi kikubwa klabu hiyo na imeruhusu kufungwa magoli 11 katika mechi 6 za EPL, wakati vilabu vya Crystal Palace, West Ham na Leicester City vimeruhusu mabao zaidi kufungwa, ingawa vilabu vitatu hivyo vimefunga mabao 12, Liverpool ikikaribia kupoteza uongozi wa mabao mawili katika ushindi wao wa 3-2 dhidi ya Leicester City Jumamosi, lakini bado walifanikiwa kushinda mechi hiyo baada ya mlinda mlango wao Simon Mignolet kuokoa penati iliyopigwa na Jamie Vardy wakati wa dakika ya 20 zikiwa zimebaki kumalizika kwa mechi hiyo. Na rais wa Marekani Donald Trump amesema kuwa maoni yake kuhusu wapigaji wa wimbo wa taifa hayana ubaguzi wa rangi. Wanamichezo wengi wameonyesha kutofurahia utofauti uliopo kati ya rais ya Donald Trump na wanamichezo kwa kushindwa kuheshimu wimbo wa taifa wa Marekani ukipigwa katika uwanja wa Wembley, ikiwa ni ishara ya kuonyesha umoja wa kumpinga Trump dhidi ya wanamichezo. Mgomo wa wanamichezo ulianza tangu mwaka uliopita kutokana na polisi kuwatesa watu weusi nchini Marekani, huku Rais Trump akisema wanaokaidi wimbo wa taifa wafungiwe na kufukuzwa kwenye timu. Mtazamaji, ni kukumbushe pia kwamba unaweza kupata mamilioni ya fedha kuanzia milioni 1, milioni 2, milioni 3, na kumbuka kiasi cha shilingi bilioni 1.6 kimekwisha toka kwa washindi 600,000. Wewe unasubiri nini? Unaweza kucheza Tatu Mzuka kuanzia sasa kupitia M-Pesa. Unaenda unaingiza lipa kwa M-Pesa, unaenda kwenye lipa kwa M-Pesa unaweza kushinda. Lakini pia Airtel Money na Tigo Pesa unaenda nambari 4 unaandika lipia bili, ambapo unaingiza nambari hizi, nambari ya kampuni ambayo ni 5555111. Kumbukumbu namba ya ni malipo ya namba zako tatu, unaweza kufuatiwa na utambulisho wa EATV. Sisi ndio tunaicheza na wewe. Kwa unaweza kuingiza namba zako tatu na unaweza kucheza kuanzia shilingi 500 hadi shilingi 30,000, na unaweza kushinda kila saa mpaka milioni 6, kisha ukabeba milioni 75 katika Mzuka Jackpot katika kipindi cha Jumapili inayokuja. Sasa milioni 75 zinashindaniwa. Wewe unasubiri nini? Ni wakati wa kucheza Tatu Mzuka. Jina langu ni Elikuna Materu, na taarifa hizi unaweza kuziperuzi kupitia tovuti yetu ya eatv.tv, na sina la ziada kwa sasa, lakini kukumbushe kuwa mwenye hasira hawezi kulima mpunga. Walima mpunga wanajua hili. Nikutakie usiku mwema.